Pamoja na wakulima wenzangu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji nashika nafasi hii kwa ajili ya kufungua kikao kwa mkutano umefunguliwa.
Lakini azimio lile lilimtaka mkurugenzi mtendaji, afisa kilimo, afisa ushirika na diwani wa kata ya Namakambale sambamba na wakulima wa kijiji cha Sauti Moja na uongozi wa chama cha msingi Namitiri kwenda kukutana na kusikiliza kero za wananchi. Na kwa nini azimio hili liliwekwa? Azimio liliwekwa ni baada ya diwani wa kata ya Namakambale ambaye ni mimi kuwasilisha malalamiko na kero zinazowagusa wakulima wa kijiji cha Sauti Moja ambazo walizitoa mbele yangu kwenye mkutano wa hadhara, na mimi nikatoa maelekezo kwa wataalamu wa ngazi ya kata yangu wazifanyie kazi, na hatimaye niliziwasilisha kwenye ngazi ya wilaya. Na hizi kero ni mbili ambazo mimi niliwasilishiwa. Kero ya kwanza ni wakulima kukatwa fedha yao iliyotokana na mauzo ya korosho pasipo wao kupewa taarifa. Hiyo ilikuwa ni kero ya kwanza. Kero ya pili ni wakulima hawa kulipwa pesa yao hii waliokatwa mara baada ya wahusika kukiri, ambao ni chama cha msingi Namitiri, kuwalipa pesa nje ya mfumo. Hizi hoja mbili zilipowasilishwa kwenye kikao cha kamati ya fedha na baada ya majadiliano ya muda mrefu, hatimaye kamati ya fedha ikaagiza kuja kupata uhalisia wa hili jambo kwa wahusika. Na hapa wahusika ni pande mbili, maana yake ni wakulima na chama cha msingi Namitiri. Wakulima tutawataka wakiri mambo mawili. Kwanza, wakiri kufanya hayo malalamiko au kutoa hayo malalamiko kwa diwani wa kata, maana yake sije ikaonekana labda inawezekana atakuwa ameazua katikati ya safari. Wakiri kwamba walilalamika au walitoa hizo hoja kwenye mkutano wa hadhara, lakini pia wakiri kwamba ni kweli walikatwa hizo pesa na wakiri kwamba ni kweli walilipwa pesa nje ya mfumo. Lakini wao wakulima wakishathibitisha na kukiri hayo, watakaofuata kuthibitisha na kukiri ni chama cha msingi Namitiri kwamba ni kweli tunakiri tulikata hizo pesa na ni kweli hizo pesa tumezirejesha nje ya mfumo. Baada ya hapo sisi sasa, yani mimi diwani wa kata nikiongozwa na afisa kilimo na afisa ushirika, maana tunatakiwa turejeshe mrejesho kwenye kikao cha kamati ya fedha ambacho ndio kimetuagiza kuja kufuatilia jambo hili.
Hii habari ni kweli. Ni kweli kwamba baada ya kupeleka korosho zetu tulikuwa tunangoja malipo. Baada ya kuingizwa malipo, baadhi ya watu ambao wana vyombo kama simu nini, mimi simu yangu siku ile haikuwa hewani, wakaingiziwa message. Sasa katika kupiga mahesabu wakaona fedha fulani haipo, tukaanza kushangaa. Baada ya mimi kuambiwa na mimi kuangalia, nikajua kabisa kwamba na mimi hela fulani haipo, imenyofolewa. Imenyofolewa kwa nini? Hatujui. Tukaanza malalamiko kiasi mpaka viongozi wa chama cha Namitiri walikuja kao wakatuelekeza kwamba hiyo imekuja kwa sababu ya kapani sijui kufanya, lakini sasa hayo sisi hatukuyajua, hatukuyataka. Tulichokataka, kwa nini fedha yetu hatukulipa, hatumekata? Wakadai tumefidia deni ambalo limeingia shoti kwenye ghala. Tukasema sasa kama shoti ya ghalani kwenu nyinyi ndio itukumbe sisi. Wakasema basi tutawarudishieni. Basi wakaamua kuwarudishia. Kuna baadhi ya watu wengine wameingiziwa kwenye akaunti, lakini mkulima mimi ambaye nimesimama sasa hivi sikurudishiwa benki, ila nilipewa mkononi kiasi fulani cha fedha hakikuweza kupatikana kwa sababu kilikuwa nje ya malipo hayo, yani kwamba ilikuwa senti senti mara hivi zile zilishindikana kupatikana. Lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba fedha tulikatwa bila ya sisi kutambua tunakatwa kwa nini na zinakwenda wapi hatukujua, na baadaye tulilipwa, lakini kwa mfumo tofauti. Kuna wengine walilipwa kwa mfumo wa benki na kuna wengine tulilipwa mikononi rejareja.
Watu wa chama walisema Kwamba jamani, changamoto hii imejitokeza. Ilivyojitokeza imekuwa kwamba huyu karani upande wa mzani maana yake ulikuwa unamshinda. Na hii waligundua vipi mzigo wa kwanza kusafirishwa? Ulivyosafirishwa mzigo kupelekwa kule, na ndipo wakakuta haya mapungufu. Alikuja mwenyekiti pamoja na katibu akasema, Stamili, hebu mzani ulikuwa unautumia namna gani katika kustandard? Mimi nikafanya vile ambavyo nimejua. Kwa nilikuwa na standard hapa, akasema aisee, umeingiza shoti. Huu mzani ulivyoutumia maana yake umeonesha mkulima umemwongezea uzito. Unavyo standard inatakiwa ustandardie hapa, lakini huku sasa inaonekana kuna uzito ambaye umezidi. Kwa hiyo kuanzia sasa mzigo huu fumua uanze kustandard upya. Kwa ule sasa, kumbe nilikusanya kilo kama kilo 20, tani 20 hivi. Yaani hizo tani manake zikawa zimeingia kwenye changamoto. Kwa kila mkulima alikuwa ameongezewa na huo uzito. Watu wa chama baada ya kugundua lile kuja kukana wakulima akasema sisi hatuelewi kama tumeongezewa, tunachotaka ni pesa. Watu wa chama wakasema basi haina shida, twendeni tukubaliane, ila walitoa maelekezo kwamba wale watu wanaotakiwa waongezewe walipwe ile hela. Kuna hesabu hii kuanzia na kilo 7 huyu mtu atalipwa wapi? Kwenye akaunti. Lakini kuanzia kilo 7 kuja chini atalipwa mkononi, kwa sababu hii tukisema tukamtilie benki, kiasi atachopata kitakuwa hakitoshi kidogo, kitakuwa kidogo zaidi. Wakulima lile wakakubaliana na nadhani malipo yakafanyika.
Lakini pia naweza nikatoa elimu fupi kuhusiana na malipo. Malipo yanategemea. Katika malipo ya account kuna chaji nyingi. Unaweza ukamlipa mkulima 3,000 ikazama kwenye makato ya benki. Umeelewa? Sasa kwa kile cha busara kilichotumika niliona kilikuwa ni kizuri. Kwa sababu mkulima mwisho wa siku unamuingizia hela ambayo haipati. Sasa bora ipi, unaingiziwa hela upati au unapewa mkononi? Wakati mwingine tunaangalia na wakulima wenyewe uhitaji wao. Sijui umenielewa? Yaani kwamba kama wangeamua kufanya tu waingizie wakulima wote, wengine wasingepata hela. Malalamiko yangezidi kwa makubwa. Ni bora sawa, wamekiri wamelipa kwa utaratibu huo, lakini vile vile mmekaa kikao na mkakubaliana. Sijui mnanielewa? Na kama msingekaa kikao mkakubaliana, wangekuja ofisini, wangekuja kutuuliza sisi, tungeangalia zile gharama za benki, tungewashauri kwamba wafanye hivi walivyofanya, ili mkulima nini apate hela yake. Kwa hizo ni njia mbili, kuna njia ya cash na njia ya benki. Zote ni njia za kulipa fedha.